Shenje wa Gulf ama Senje wa Gulf. Or you are bipolar, you have a mental issue ambayo bado hatujajua ni gani. Why would you shame a woman for not having a child? Kumwambia yeye ni tasa.
Rish Kamunge, nimepata message yako. Rish Kamunge, cheza na Peter Kioi mwenye unachezanga na yeye. Peter Kioi amekuogopesha, unakuja kwangu. Number one, siku body shame Mangi's family ati yeye ni tasa.
We, so guys, kuna hii vita yenye inaendelea katikati ya Senje Mdaku wa Gulf na Rish Kamunge. So, sijui hii kitu itaisha lini. Sijui kwa nini Rish Kamunge ako bitter na Senje. Okay, Rish Kamunge anasema Senje anaita wanawake tasa. Rish Kamunge anasema Senje ndio alimdanganyishia ati yeye ndio alipelekanga Margaret Nduta kule Vietnam. Sijui kama Senje alikuwa na ukweli akisema kwamba Rish Kamunge ndio alimpeleka Margaret Nduta kule Vietnam. I don't know where Senje alitoa hiyo information kwa sababu vile alikuwa anaongea she was having a lot of evidence and also the courage. So ni kama Rish Kamunge alisikia vibaya. Na guys, let me tell you something. Without evidence, even with evidence, you know our Kenya, don't dare talk about someone because I'm telling you the truth and guys, I just want to be honest with you. Kenya sahi kumebadilika, utataja mtu lakini utajipata pabaya. Watu wako na maconnection na watu wako na pesa. Like guys, you will be taught a lesson. You will remember the Ivano TV one day. Alafu kitu ya kuongelelea mtu kumuita tasa, that is very sensitive. Ulijuaje kama ni tasa? Wewe ndio unapeananga watoto, are you God? Anyway, mimi sijui, nasikia tu Senje aliita mtu tasa, but I don't know about it. Anyway, hebu tusikize Senje.
Au ukijua hivyo, wacha kujiekelea maneno na crocodile tears. Na huyo Mangi's family alikufanyia advertisement ya hiyo kampuni yako yenye umelaghai watu, umekula. Kwanza rudisha pesa zangu 350,000 Rish Kamunge, my money back. Secondly, usijaribu kutaja jina unasema ati mimi ndio nilisema wewe ndio ulipeleka nani Vietnam. Watu wenye walisema wote, umeona Senje nikome. Rish
So Senje, let me just correct you. You know you are the source of this story. You started this story ukasema Rish Kamunge yeye ndio alipelekanga Nduta huko. Now the other people were just drawing some information from your content. So ukisema ati and again you have been appointed by Rish Kamunge, wewe mwenyewe ukasema, Senje, wacha nikwambie kitu yenye imesemwa, hiyo kitu haidilitikangi, hiyo kitu iko, wanaweza enda waitoe mahali na waende nayo kwa koti, wapeane hizo details. Senje, ukiongea Senje, don't be talking about people. Me, I love you, I love your content. Hata kama uko na evidence, don't be talking about people because Senje, I've been watching you. Umekuwa warned na Mulamwah, umekuwa warned na Mami France. They have been, yani Senje, what if these people wakasirike waende wakuwekelee kesi na ni kitu yenye iko kwa mitandao? I told you kuna defamation, kuna cyberbullying, kuna misinformation, kuna disinformation. Hizo vitu zote ukienda ushtakiwe nazo Senje, eh? Si unaona utakuwa pabaya. Imagine unafika Kenya Senje, alafu unapelekwa nini? Unapelekwa kotini. Tu pesa tuote twenye umefanyia tunaishia hapo na bado unaanza kutafuta pesa zingine. Senje, wacha watu wakikuambia ukweli, wacha kuwaita fake friends.
Me, I'm being honest with you, Senje, and I love your content, but I love you also, but saa zingine unavuka mipaka mpaka mi mwenyewe naogopa. Watu wenye umeongelelea ni wengi. Like you have been talking about people without even evidence. My dear, enough is enough. Tuambie mambo ya Gulf. You are good in telling stories za Gulf. Wachana na mambo ya mtu binafsi. Kama vile umesema saa hii eti Rish Kamunge analalanga na huyo jamaa wa Mangisi. What if hawa watu waende wakuekelee kesi? Umewaita tasa, Senje. What if waende wakuekelee nini kesi? Watu sio lazima ati waoane wamalize miaka 10 wazae. Wengine hata they give themselves some more time. Huh? So Senje, please be very careful with some things you are saying. They are very sensitive, Senje. Don't be calling people at fake friends simply because they are telling you the truth. Aya.
Kamunge, nikome. Nikome kabisa. Sawa sawa. Mimi napata mshahara 30,000 na si ya haramu. Sikulangi pesa za haramu. Na uwanga sitishi mimi we agent wangu mwenye alinileta ni halali. Huyo si mtu wa haramu. Sawa sawa. Wacha kujijazia maneno hapa na crocodile tears. Sasa unakuja hapa kujidanganyisha ati Senje muda kwa Gulf. Rish Kamunge kwenda huko. Ulikuja kwa inbox yangu kunibeg kama yatima. Nikufanyia advertisement ya hiyo kampuni yako afu tumetoka kwa kotini afu tumelipa 1 million. Nilikataa hiyo grudge yako na ujinga yako Rish Kamunge, peleka huko. Wewe ndakupea Peter Kioi. Peter Kioi ndiye amezana na wewe, sio mimi. Sawa sawa. Sawa sawa agent fake. Sawa sawa Rish Kamunge. Usijaribu kuniwekea maneno kwa mdomo za ujinga zenye sijui. Mimi nilisema Mangi's family baba wake yuko na mpango wa kando. Na
Okay, Senje, acha nikucorrect. Hiyo ni family affairs. Na huyo mwenye unasema ati ako na mpango wa kando, do you have a clear evidence? Senje, unajua hapo ndio unakosea. Yes, ulisema hivyo. Ulisema ako na mpango wa kando. Lakini unajua hiyo ni family affairs. Uko na evidence ya kwamba ako na mpango wa kando. Na hata kama ako na mpango wa kando, why is it that you are bitter about it? Are you the wife? You are not even related. And you are talking about someone's family. Does that business concern you? Umetumwa na bibi yake umuchunge mwenye ako na yeye side chick ama whatever. That is where you are being wrong. That is where you are going wrong, Senje. Achana na familia za wenyewe kama unataka kuishi maisha mazuri. Ai.
mpango wa kando yuko na mimba, sijabodishe mtu, sijaita mtu tasa, hiyo jina hata sitaitaja kwa mdomo yangu. Wewe ndio umeitaja na hiyo matiti kubwa kama zangu, alafu unakuja hapa kuniambia nini Rish Kamunge? We, rudisha pesa za watu za haramu. Usiniambie mimi niko na maugonjwa. Wewe ndio uko na maugonjwa ya kukula pesa za watu za haramu na hata ujipendi. Mangi's family wakuwa wanatengeneza milioni 10, wakuwa wanatengeneza milioni 20, it's none of my business. Okay? It's none of my business, Rish Kamunge. Hiyo maneno yako na kujiwekea vitu za ujinga kunitishia maisha ati Kenya nakuja. Kenya nakuja na unipeleke kotini na uniambie mahali nimetaja huyo mwanamke tasa. Kama hakuna, mimi na wewe.
We, sasa wacheni tuende kwa comments. Then tuende kwa huyu akirudi Kenya atafinywa hizo. Aha. Utalilia kwa choo. Aha. Anasema ukweli, we naye ni patient wa bipolar. I swear, achana na maisha ya watu, mumama mkubwa. Aha. Senje, ile siku utarudi Kenya, kula 30K yako polepole, wacha kuattack watu innocent. Ungekuwa mrembo sijui tungekuwa aje Senje. Haya. Koma, Koma, wachana na marriages za watu, tafuta udaku zingine. Alafu kuna watu bado wamefollow huyo mwizi. But wewe na Rish Kamunge kama mko na vurugu, wachaneni na Mangi Isaki. That woman is so humble. Ona mama mkubwa, aha, we, haki ya Mungu. Kanyanga shingo bado anapumua. Senje, enda ujiangalie vile wamama wa comment section wanajifanya hawakutaki huko na sahi wako hapa tena. Sio kila mtu anataka kuzaa bila mpango kama wewe. Uliacha watoi kijijini kama kutusi watu vile hawana watoi. Lakini Senje kukutrust imekuwa ngumu. I thought ulikatazwa TikTok utakuwa aha. Wewe mwanamke unapata wapi nguvu ya kuongelelea familia za watu? Wewe koma, umeambiwa ukweli, mdomo kila pahali, wacha kurusha maneno bila kufikiria. Wachana na Mangi wewe mwanamke, aha. Kazi yako ni kufuatilia maisha ya watu. Aha. Huyu si ni yeye alikuwa anaingililia ule bibi ya mbaba ati hazai. Ati afadhali ajiuze apate lawyer mzuri anakugoja sana Kenya. Jiheshimu na uachane na mambo ya watu, wacha ujinga unaboo wewe. Punguza mdomo na ndoa za watu. Senje always talk the truth. What I know, Senje says the truth. Hiyo story ya huyo mpango wa kando huwa na mimba huoni sio poa kuongelelea. Wewe na yeye unasinya, utarudi Kenya utafinywa. Senje achana na yeye, ni mwizi ako karibu kutuibia kidney. Deal na Rish Kamunge na uachane na Mangis. Aha. Huyu mumama ubamba tu. Aha. Osha. Aha. We. Senje support na screenshot akibeg kwa inbox yako. Hii vita lazima tuongeze fuel wake kubwa. Sawa mama, tulia, siku utafika airport haya yote yataisha. Mbona hawa wamama wanajiaibisha kwa mtandao? Kanyanga, aha. Wewe ni mama, aha, we nakupenda bure. Senje is always true. Mdomo nayo ulibarikiwa nayo mpaka unaangusha Waluhya. Achana na mambo za watu, uliupata muda wa kufanya yako sawa. Rish nadhani tumesahau vile ametapeli Wakenya. Senje peleka hii kwa wachawi. But Rish Kamunge wachana na Senje. Ati 1 million you advertise, kwani uko na TV yako? We. Wewe mwanamke, mbona usishughulike na mambo yako? Unapata tu kuingililia life ya watu juu ulishindwa na ndoa, unataka kuharibu za wengine. Koma wewe mwanamke. So uharibu familia ya wenyewe juu ya content creation. Maisha ikiletwa social media tufuatilie by fire. Tukiendelea kusikiza wakuu unauza. We guys, hizi comment zote ni za matusi, acha niachane nazo.
So maoni yenu ni gani my people?